Utafiti umebaini kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanachangia kwenye upotevu wa baadhi ya mbegu, hivyo jitihada za pamoja zinahitajika kutunza mbegu hizo kwani vinginevyo zitabaki historia kwa vizazi vijavyo. Hayo yamebainishwa na Dr. Gabriel Rugalema, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa mbogamboga World Vegetable Center, wakati wa mkutano wa kujadili mbinu watakazozitumia ili kuongeza ukusanyaji, uchakataji na utunzaji wa mbegu za mazao ya mbogamboga sambamba na kuongeza matumizi ya mbegu za mazao ya Afrika unaofanyika jijini Arusha.
World Vegetable Center kwa bara la Afrika. Leo tuna mkutano hapa Arusha. Huu mkutano unahusu ukusanyaji, uchakataji na utunzaji wa mbegu za mazao ya mboga mboga. Kuna nchi 27, nyingi ni nchi za Afrika, lakini nadhani tuna nchi 5 au 6 za Ulaya ambazo zinashiriki katika mkutano huu wa kimataifa. Lengo lake ni kujadiliana ni mbinu zipi tuzitumie kuongeza ukusanyaji na uchakataji, utunzaji, lakini vile vile na matumizi ya mbegu hasa za mazao ya Kiafrika. Haya mazao tunayajua: mchicha, mgagani, sijui mashona nguo, na mazao mengine, mnafu na mazao mengine kama hayo. Kwa hiyo, kwa nini hili ni suala sasa hivi? Ni suala kwa sababu kwanza, jinsi watu wanavyoongezeka, namba ya watu, kiasi cha watu, utaona kwenye Tanzania ilipopata uhuru tulikuwa karibu watu milioni 9, saa hizi ni milioni 62. Tunapojenga nyumba, barabara na miundombinu nyingine, tunaondoa ile ardhi ambayo tungepanda yale mazao, au tunaondoa ndugu wa porini wa mazao tunayoyalima sasa. Kwa hiyo ni lazima tuyakusanye haya mazao, tuyatunze mahali ili vizazi vijavyo viweze kuyakuta, lakini vile vile tuyatumie katika kuboresha mazao mengine tunayoyatumia kwa chakula. Shida nyingine ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi nayo yanasababisha mazao ya aina nyingine au mbegu za aina nyingine kupotea. Sasa tusipozitunza tutakuja kujuta wenyewe, kwa sababu unaweza ukakuta matibabu ya kansa yatatoka kwenye mazao kama haya, matibabu ya kisukari yatatoka kwenye mazao kama haya. Kwa hiyo mimi nasema hili ni jukumu linalotakiwa kupewa uzito wake sana. Sasa katika nchi za Afrika tumeona leo katika presentations, tumeona Afrika tu ni nchi moja kati ya nchi tatu yenye benki za mbegu zilizo nzuri na zinazoweza kuhesabika duniani. Ina maana hatujajitayarisha kabisa, lakini hatuwezi kuishi hivi kwa sababu ya pressure ile niliyoisema. Bila kutunza mbegu zetu zitapotea. Alafu niwaambie, anayetawala mbegu yako anatawala tumbo lako, anatawala siasa yako, anatawala ustawi wako. Sasa tutakuta wenzetu nchi zilizoendelea wamekusanya haya mazao yetu, wameyahifadhi. Sisi tukienda kutafuta mchicha tunatumia dola kwenda labda kwa Mwingereza. Nchi saizi inayolima mchicha sana duniani inaitwa Ukraine, na mchicha ni zao la Kiafrika. Kwa hiyo ndio sababu unasema kuna pressure ya sisi vile vile kujenga hizi nani. Kwa hiyo utakuta kwa sababu mambo ya utunzaji na uchakataji ni tasnia mpya katika Afrika, mazao yetu mengi hasa ya Kiafrika haya maboga, sijui mchicha na nini, hayajatunzwa sana. Kwanza hakuna science nzuri inayoyafahamu, hatujayatafiti sana. Pili, hatujui yalipo kwa sababu hakuna program ya kitaifa ya kukusanya hizi mbegu kila mwaka. Ni sisi tu tumeanza na Tanzania na nchi nyingine zinaweka hapo fedha kidogo, lakini ni eneo ambalo bado linahitaji uwekezaji kwa nguvu, linahitaji kutrain au kuelimisha wanasayansi ili walijue, na linahitaji uwekezaji wa kujenga hizi mbegu nani benki za mbegu za kisasa.
Hapo Afrika itaweza kuwa na nchi nyingine ambazo tumeona zimefanya mema na bora. Asilimia 33 tu ya nchi za Afrika zina gene bank nzuri, na hizo nyingi ziko Afrika ya Kaskazini. Utakuta Morocco, utakuta Tunisia, utakuta Misri, kwa huku kusini kusini labda Kenya kidogo, lakini hasa South Africa. Iko mipango, nafurahi kwamba serikali ya Tanzania imeshaamua kwamba kile kituo cha TPHPA, Tanzania Plant Health and Pesticide Agency, zamani ilikuwa inajulikana kama TPRI, ile gene bank iliyopo ya zamani inahitaji marekebisho, lakini jana juzi nilikuwa pale, wameniambia wanataka wajenge jengo jipya, waweke mitambo mipya iweze kuhifadhi mbegu kwanza nyingi na kwa muda mrefu. Utaona sisi hapa tunayojenga itaweza kutunza mbegu kwa miaka 99. Kwa hiyo na wao sasa ikishafikia wakati huo itakuwa vizuri. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwenye maeneo mawili hasa. Kwenye hii miaka mitatu iliyopita tumekuwa tukiwapatia fedha za kukusanya. Wameenda mikoa mbalimbali mpaka visiwani kukusanya mbegu. Nadhani wamekusanya kama aina 900 hivi. Kwa hiyo saa hizi wamezichakata, wanaanza kuzikausha, na tunasaidiana katika kuzikausha kwa sababu ni mzigo mkubwa. La pili, tunaangalia jinsi ya kufanya nao kazi ili kuweza kuweka seed dryer, ile mtambo wa kukausha mbegu katika hali joto inayotakiwa, ili wawe nao wa kisasa, kwa sababu sasa hivi hawana. Na tatu, wakati watakapoanza labda michoro na ramani na nini, tutaongea nao tuweze kuwapa utaalamu kwamba gene bank mnayotaka kujenga iwe hivi, flow ya kazi kutoka unapopokea mbegu mpaka unapozitunza iwe hivi na hivi na hivi. Na ndio sababu tumewaleta hapa pamoja na hizi nchi nyingine. Tayari hayo ni mafunzo yataanza ya kinadharia, lakini tutashirikiana vile vile kwenye.
Naye kaimu meneja wa kituo cha utafiti TARI Tengeru Emmanuel Sai amesema ili kulinda na kuhakikisha mbegu zetu zinakinzana na magonjwa yanayotokana na athari za kimazingira, watafiti hawana budi kutumia teknolojia ya vinasaba kuzalisha mbegu hizo.
Ili tuweze kupata maendeleo ya kilimo ni lazima tuwe tuna aina bora za mbegu. Aina bora za mbegu ni zile mbegu ambazo zinaweza zikapambana na magonjwa pamoja na zile athari za kimazingira ambao kwa Kiingereza tunaita ni kuna abiotic stress na biotic stress. Sasa kwa kupitia hii programu ya kuweza kutunza vinasaba, vinasaba vinatusaidia sana katika kupata zile jini au hizo vinasaba vyenyewe kwa ajili ya kuweza kutengeneza aina za mbegu ambazo zina ukinzani wa baadhi ya magonjwa pamoja na yale matatizo ambayo nimewambia ya kimazingira. Kwa hiyo leo hii training ambayo tunaifanya leo tunapata mafunzo ya namna ya kuweza kutunza vinasaba kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pamoja na namna ukishatunza vile vinasaba ni namna gani utatumia vinasaba katika kufikia wadau, hasa taasisi za utafiti na zile NGO ambazo zinajihusisha na utafiti wa kilimo. Kwa hiyo kwa training hii ya leo hapa tunategemea wale wa participants ambao wamehudhuria katika training hii wakitoka hapa kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana katika kuweza katika upande wa knowledge, ile taarifa ya umuhimu wa vinasaba katika jamii yetu hasa katika sekta ya kilimo. Kumekuwa kuna, kama nilivyosema, kuna magonjwa mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza ambayo inakuwa aina ya mimea ambayo tunayo au zile varieties ambazo tunazo unakuta zinashindwa kukinzana na yale magonjwa. Kwa hiyo upatikanaji wa vile vinasaba ndio ulikuwa changamoto. Kwa hiyo sasa hivi private sector kwa kushirikiana na serikali kumekuwa kuna hii initiative kwa ajili ya kuweza kukusanya hizi germplasm kutoka maeneo yote ya nchi, kutoka katika vijiji vyote vya nchi kwa kutumia hii kitu tunaita tunachukua coordinates za maeneo hayo kwa ajili ya kupata zile tunaita wild varieties ambazo zinakuwa zina kiasi kikubwa sana cha ukinzani wa magonjwa, lakini pamoja na ukinzani wa yale mazingira ambayo ni harsh kwa mimea. Kwa hiyo tatizo ambalo lilikuwa mwanzo ilikuwa hatuna germplasm ya kutosha ambayo imekusanywa kwa ajili ya kuweza kupata hivi vinasaba kwa ajili ya kutengeneza hizo aina mpya za mbegu. Lakini kwa sasa hivi hii movement ambayo inaendelea inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba Jini ambazo zina ukinzani wa magonjwa zinapatikana na variety nyingi zinakuwa zinatengenezwa ambazo zinaweza zikapambana na magonjwa ambayo yanajitokeza sasa hivi katika mashamba yetu.
Kwa upande wake, Beatrice Banzi, kaimu mkurugenzi wa uzalishaji wa mazao kutoka Wizara ya Kilimo, ameeleza kuwa kuna mataifa yamepiga hatua kwenye uhifadhi wa mbegu, hivyo ni vyema Tanzania ikajifunza kutoka mataifa hayo.
Kwa nini tutunze mbegu? Ni kwa sababu kuna sababu nyingi sana zinachangia upotevu wa mbegu. Kama tunavyoona sasa hivi kuna masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna upotevu wa mbegu kwa sababu tumepanua maeneo ya kilimo, tumefanya maeneo ya makazi na maeneo ya shughuli mbalimbali, kubadilisha matumizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mbegu, aina ya mbegu zinakuwa zinapotea kwa sababu sisi lengo letu ni labda ku clear eneo kwa ajili ya matumizi mengine badala ya kilimo. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutachukua zile, tutakusanya yale mabaki, tutaenda kuyapanda ili tuweze kupata mbegu kwa matumizi ya baadaye. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana zinazosababisha upotevu wa mbegu, na hivyo tunahitaji na kuna umuhimu mkubwa wa kufanya uhifadhi wa mbegu na vinasaba vyake. Kadri ya tunavyo share experience, tunapata experience kutoka nchi mbalimbali, labda tunapata kutoka Eswatini, tunapata kutoka Taiwan, kule ambako wenzetu wameshakuwa wameendelea zaidi kwenye utunzaji wa mbegu, utunzaji na uhifadhi wa mbegu na vinasaba vyake. Kwa hiyo sisi tunapokea, tunajifunza kile ambacho tunakipata kutoka kwa wenzetu.
Majadiliano hayo yatakayochukua takribani siku 5 yamejumuisha washiriki kutoka nchi 27 za ndani na nje ya bara la Afrika.